Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu,
Lete bana.
tumerudi tena kipindi kingine cha pili. Lengo la sisi kuja hapa ni kuja kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo maeneo haya ya hapa, ili sauti iweze kutufikia, tungeomba labda vijana wenzangu pande hii tuweze kuchuchumaa, ili ndio sauti ile iweze kutufikia maeneo haya tulio muda huu. Tulikuwa tunaendelea na mada
Sasa kule ifanye wakati utahitaji kuni ile tuta waste time, mwambie asubiri bwana.
basi maliza kwanza.
Wajua tunatumia hii sasa ndio shida na hii ikikatika. Hebu ngoja niweke huku juu kidogo. Katika sasa wajua ikini yake ni useless.
Tununue nyingine.
Haya.
Haya,
Niangalie.
takuhangaisha hii mtu ugasipendi kweli kweli vitu.
Haya. Sasa fanyaje? Utasomewa? Utasomewa?
Moto hapa si umekuja? Hai, chokora chokora.
Huyu mwenzako
Hata hii yangu hakuna umeme.
hapa chini hapa. Namna hiyo. Haya. Kwangu hamna.
Basi tutaangalia kama ni ya waya, kama ni ya nini, what are we going to do now? Naam.
Nipiga mada bila pale.
Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea kuzungumzia suala zima la World Devil Worshippers plus Technology. Hilo ndilo jambo ambalo litawafanya wale ambao hawamjui Ibilisi kuwa ni nani, hapo ndo watamjua maluni ni nani. Watu wengi mpaka sasa hivi hawajajua shetani yukoje. Mawazo yao ni kwamba Ibilisi hajui chochote na hana anachokijua. Hayo ndiyo wengi wanayowaza, lakini kwa kweli sheitani ni mjanja sana. Na kwa muda huu tutajaribu kueleza makampuni ya Ibilisi ambayo tayari tunayaona sasa hivi yanaendesha programu zao bila kuingiliwa na mtu, bila Omari, mnafanya nini hapo?
Hebu angalia. Moto umepotea.
Naam, huo ndio ukweli vile Allah alivyotaka tuseme.
Haija.
Kanyanga waya hii.
Tunaanza na kampuni ya kwanza ambayo tulikuwa tushehadithia kwa ufupi, inayoitwa The Coca-Cola Company. Hii ni kampuni ya Devil Worshipper na mwenyewe ni Mexico, anaitwa Anderson Billig au jina kuu anajiita Mr. Coca. Ndiye mwenyewe kampuni ya Coca-Cola, dunia nzima ni ya kwake. Kampuni ya pili ambayo ni ya kwao vile vile, na mwenyewe ni mwanandugu wa Babiloni, the Babylonian Brotherhood Blood. Ni kampuni moja ya magari kule Marekani, Washington. Bwana mwenyewe anaitwa Mr. Henry Ford. Henry Ford ni devil worshipper wa mwaka, na yeye ndio mwenye kampuni ya magari dunia nzima yaliyoandikwa Ford. Ford si jina la mtu, si jina la engine, ni jina la mtu. Miaka 80 amepata pesa nyingi sana kwa sababu alikuwa anauza magari aina ya malori yanayoitwa Bedford. Wale wazee wa zamani wanajua Bedford Nazungumzia magari ya aina gani, ambapo mwenyewe anaitwa Mr. Henry Ford, ni one of the Freemasons in the world, na hiyo kampuni ni ya kwake. Haya, tunasafiri kuelekea kule Russia, mahali panapoitwa Finland. Yuko Myahudi mmoja ambaye ni damu ya Namrudha ibn Kanaani iliyolaaniwa, anaitwa jina lake anaitwa Nat Frederick Idestam. Nat Frederick Idestam ndo mwenye kampuni aliyoianzisha mwaka wa 1840, na kampuni yenyewe inatengeneza simu za mkononi zinazoitwa Nokia Mobile. Nokia, kampuni ya Nokia ya simu, mwenyewe anaitwa Nat Frederick Idestam. Huyu ni devil worshiper wa mwaka. Na wakati ule vile vile neno Nokia lilikuwa likitumika kwa lugha mbili tofauti. Nokia sio Kiingereza peke yake, no ndiyo Kiingereza, Kia ni Kikorea. Wakorea Mungu wanaita Kia, Kia, Kia Wakorea kwao ni Mungu. Kiingereza the word no maanake hakuna. Kwa hiyo ukisema Nokia umesema hakuna Mungu, lakini hujijui. Kwa hiyo ukienda dukani pale unamwambia mwenye duka, naomba ile simu ya Nokia ina Bluetooth eh? Yaani unamwambia mwenye duka, naomba ile simu inaitwa hakuna Mungu, ina Bluetooth ile na kamera eh? Smart sana ile, ndo nzuri ile. Usichokijua ni kuwa hizo ni kampuni za devil worshiper, ni za kwao. Kwa hivyo Nokia ni yao. Haya, tusafiri twende mpaka India. Tukifika India tunampata muhindi mmoja ambaye ni miongoni mwa world billionaires, naye ni devil worshiper wa mwaka, lakini huyu sio damu ya Namrudha ibn Kanaani. Huyu muhindi alilazimishwa aingie kwenye chama cha ushetani, ama sivyo mali yote aliyonayo anyang'anywe, na ikabidi hana budi akajiunga na hicho chama cha Freemason. Ni muhindi kutoka Punjab, India, anaitwa Sunil Bharti Mittal. Bwana Sunil Bharti Mittal ni Freemasons wa mwaka na ndiye mwenye mtandao wa mawasiliano dunia nzima unaojulikana kama Airtel ama Zain. Hiyo kampuni ya Zain mnaiona Kenya, mwenyewe ni Freemason mkubwa mno, ni muhindi kutoka India, anaitwa mheshimiwa nani? Sunil Bharti Mittal ndio mwenye kampuni ya Zain, au leo munaita Airtel, ni ya kwake. Haya, kwa haraka haraka tuokoe muda, hebu tusafiri mpaka London, Uingereza. Tukifika London, Uingereza, tunampata Myahudi damu ya Namrudha ibn Kanaani, naye ni devil worshiper wa mwaka, anajiita Sir Julian Honorable Smith. Sir Julian Honorable Smith ni Myahudi ambaye amezaliwa Uingereza na ni damu ya Namrudha ibn Kanaani iliyolaaniwa, na yeye ndiye mwenye mtandao mkubwa zaidi duniani wa mawasiliano unaojulikana kama Vodafone. Ukiona kampuni yoyote imeandikwa Vodafone, hiyo ni kampuni ya devil worshiper. Mwenyewe anajiita Sir Julian Honorable Smith. Na kampuni ya Vodafone sasa branch yake ndiyo hii iliyoko Kenya inayoitwa Safaricom. Safaricom ni yao, hata mwanzilishi ni Myahudi mwenzao anayejulikana kwa jina la Michael Joseph, ndiye aliyekuja kuanzisha kampuni hii hapa. Na kwa kweli makampuni ya mawasiliano dunia nzima yako mikononi mwa devil worshiper, na wewe unawapa pesa, wao wanakuuzia hewa, ambao hewa hawanunui, hewa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata saa hii ukienda pale dukani pale ukinunua kadi ya Safaricom ama Airtel ama Zain, hautaweka hilo karatasi ndani ya simu. Uta scratch pale, utaweka zile namba kwenye simu. Ukiweka okay, kompyuta inakufungulia nafasi kwenye hewa. Kwa hivyo wewe umempa pesa, yeye amekupatia namba na hewa ambazo yeye hanunui. Ndio maana hiyo kadi inaitwa airtime.
Air ni hewa, time ni wakati. Kwa hiyo wewe umempa pesa, yeye amekuzia hewa ambayo hanunui. Kwa hiyo makampuni yote duniani ya mawasiliano yako mikononi mwa Freemason, devil worshipper. Kwa kumalizia, iko kampuni nyingine kubwa zaidi duniani ambayo ni ya kwao, na kampuni hii wameenda kuifungulia nchi moja inaitwa Sweden. Ndani ya nchi ya Sweden wako na kampuni yao pale, inaingiza mabilioni na matrilioni ya pesa kwa siku. Na hiyo kampuni kule Sweden ndo inatengeneza injini ya gari inayoitwa Scania. Ukiona gari lolote barabarani, either lori ama bus, injini yake imeandikwa Scania. Wanaotengeneza hiyo gari ni devil worshippers kutoka Sweden. Ukienda Germany, devil worshippers wa Ujerumani ndo wanatengeneza gari aina ya BMW. BMW maana yake ni Bavarian Motor Works, na Bavaria ni province nzima ndani ya Ujerumani, kama vile Coast Province inaitwa Bavarian Province. Na pia Bavaria ni wakati damu ya Namrud ibn Kanaani ilikuwa ikitawala Ujerumani. Wakati wa Adolf Hitler anakuwa rais wa Ujerumani kwa sababu ya nguvu ya devil worshiper. Wakachukua jina Bavaria ambayo ilikuwa ni estate ya zamani ya kitajiri ya Kibabeli. Wakati Nimrod alipokuwa president wa Iraq, kulikuwa na estate ya kitajiri kama vile Nyali ikiitwa Bavarian Estate. Nao wamejenga huko Ujerumani Bavarian Province. Ndani ya hiyo Bavaria wanaunda gari aina ya Bavarian Motor Works ambao kifupi ndiyo BMW ambazo mnaziona barabarani leo zikitembea, zinaundwa na hao wanaume. Na hapo hapo Ujerumani Freemason hao hao ndio wanatengeneza gari aina ya Mercedes Benz, iwe lori iwe gari ndogo, zinaundwa na devil worshiper. Mercedes Benz ni za kwao. Sasa wewe utasema Iblisi ni mjinga ajui lolote, maana wako watu hapa wanasema shetani ni mjinga ajui lolote. Angalia mainjinia alionao huyu jamaa, wanaunda magari engine. Wewe unasema Iblisi ni mjinga, wewe na balbu hata kuunda wewe hujui, kutengeneza balbu yenyewe hujui, alafu unasema shetani huna mamlaka, riba shinte. Kweli kabisa. Sasa ndugu zanguni, kwa muda huu mfupi nataka nitoe mada ya tauhid. Omar, nipunguzie kwa mada ya tauhid. Mike iko sawa? Amemeleta matatizo haya, rekebisha rekebisha. Mada ya tauhid ni kumaanisha Mungu ni mmoja. Kuna watu wengine hapa wanaamini Mungu ni watatu, wanne, mpaka watano, kwenda mpaka sita. Wako hapa Omar Ulili.
Hebu hiyo chaja ndio haishiki.
Chaja gani?
Extension ya upako hii ni ile.
Tension upako. Vipi bado?
Hebu zimezo mic zako shaka bana.
Sasa mbona hamna rafiki yangu
Bado huku moto hamna.
hapa kwenye ambu upo, lakini kwenye nani hakuna.
Hili dude hili hapa jino hii ndio shida. Tayari.
Usipeleke zaidi, acha.
Haya.
Ya juu ina moto.
Juu imekuwa moto hapa.
Moto huku iko. Hii hamna nayo.
Haya, tatuulia foki umpango wewe Gishoe. Hapo haiwezi ingia Gishoe. Huwezi ingiza huko na wewe vipi babangu nawe?
Kuna pale
Hii kidude ni ya nini? Omari, hii ni ya nini?
ni amplifier.
Amplifier. Moto huko. Haya.
Hapa moto iko hapa, hakuna kwenye mixer.
Achana nao basi, tutafanya hivyo hivyo, tutaendelea bila maswali. Tatuchelewesha hapa bure tu Gishoe.
Huko kwa cheza cheza, mbona kwa kwangu haya.
Bado tena umetoa kwani?
Moto iko.
Moto huko kwako, si usikize huko, ona nisikiza mimi.
Hapa si amplifier, moto huko, hii ndo hakuna.
Ya amplifier mixer.
Hili dude ukiona hakuna sauti, hakuna moto huko. Hebu finya, kanyaga na mguu.
Haya, haya.
Hamna. Hii dude lako ile kesho. Unaliona hili?
Hilo halina tatizo. Tatizo ni hii sasa ya mixer.
Si ndio hili ama sio hili?
Ah, sio hiyo.
Sasa ni ipi?
Hiyo hapo. Hiyo wasema sasa ni ipi? Hiyo umeinua hii. Hebu inua waya tena. Waya mzima, hebu inua waya mzima. Haya, iko sawa. Haya, kwangu.
Ya achana na hii kitu bwana, itatupotezea muda.
Kwani hakuna wewe ambao afika kule?
Hakuna. Angalia waya nyingine ya maiki tutuweke hivyo hivyo, wewe gisho tupoteza muda. Maiki zimechoka hizo. Zimefanya kazi miaka 7. Hii maiki hii imefanya shughuli Eldoret mpaka tukatiwa ndani hii maiki. Wakristo 740 kwa wiki mbili walisilimu kwa hii maiki. Kwa hiyo sio masiara. Chana naye sasa hivi tupilia mbali. Waislamu wana hela watachanga, tutanunua nyingine. Hamna Waislamu sisi matajiri, sisi tuna wasiwasi gani?
Allahu Akbar.
Hamna Muislamu maskini, subutu. Waislamu tuna hela kibao, Wakristo wenyewe wanatuangalia sisi kwa pesa.
Basi
Malori yote yanapita hapa ya Waislamu, mabasi, malori yote ya Waislamu.
hii inaweza kuingia kwako.
Subutu, microphone ikosekane hapa kisa na mkasa.
Hii inaweza kuingia.
Fanya haraka. Fanya haraka kwa raha zangu, nataka nianze mada. No problem, fanya haraka. Waislamu tuko na miera kwa raha zetu.
Ufupi huo.
La?
Una urefu mrefu.
Mrefu ni huku. We una mrefu hapo? Hebu angalia angalia hapo. We ukosi bana, we muhubiri bana. Naam. Tufanyeni haraka haraka. Kwa hivyo ndugu zanguni, mada tunaotaka kutoa hapa ni tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, si wawili. Sasa ili kebe toa, ili tupa kabisa Gishoi. Atlere rora na mona molio. Tupa hii kitu, hii ni mkebe. Hiyo ni mkebe. Hiyo ni mkebe. Fanya haraka haraka sasa. Ehe, wewe unacheza na Akasha we. Akasha yuko hapa. Toba. Haya, weka kwanza basi. Weka hiyo maiki kwanza Omaruleli. Isije katuletea. Ehe, vipi? Ko sawa eh? Tena mbona inaleta letaga mambo mengine yasiyoeleweka?
Hii jacket
Iangalie vizuri hiyo jacket Gishoi pale pale mwisho pale.
zimekataa kushikana kuingiana.
Du hari, du hari.
Zimekataa kuingiana.
Hapo tayari zinakataa kuingiana hizi. Duhari nimetoa.
Hapana.
Haya, uko sawa. Basi. Sasa usiende zaidi sasa. Tosha hapo hapo. Inaleta shoti, zinakataa kuingiana.
Zimekataa kuingiana.
Unaleta shoti?
Inaleta short. Kwa hivyo dunga hiyo yoweka tu meza hapo hapo. Naam. Tunaendelea sasa.
Basi ile hiyo mixer ya
Watu wanadai kwamba Yesu ni Mungu. Wachana naye, utaleta mambo mengi wewe Gishoi. Unataka kufanya nini sasa? Unataka kufanya nini?
Inawekwa tu hapa chini. Hii ndio ile balaa nayo Michael.
Naam. Tayari eh? Bas, polepole hivyo hivyo. Kesho hapa tunakuja na microphone mpya hapa. Mpango huu. Punguza hii au jamaa punguza nani punguza wapi hapa sio? Tayari hapo?
mali.
Ko sawa eh? Tosha. Tosha kabisa kabisa eh?
Usipunguze, usipunguze.
Na mimi sipunguzi. Naongeza.
Tosha.
Haya.
Weka sauti sosa. Sauti sosa. Okay, hakuna.
Hamna.
Haya.
Naam. Ndugu zanguni, nataka kutoa mada dakika chache kwa wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu. Jana tumewafunza kwamba wajue mazishi yanayokubalika. Leo tunataka kuzungumza suala zima la tauhidi, kwamba Mungu ni mmoja, si wawili, watatu au wanne. Wako watu wanaamini Mungu ni watatu, wanne, watano.
Nao hao wanasubiri kwenda uzima wa milele. Na hivi nikiendelea na mada, munisikize kwa makini, na kama we ni mchawi na mwanga, paondoke hapa uwanjani. Ondoka hapa. Nakwambia utavua nguo, wewe unafikiri ni mchezo? Haya, kaa. Mada ambayo tunakwenda kuitoa muda huu ni tauhidi, kwamba Mungu ni mmoja tu. Waislamu wote duniani wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wala hana msaidizi, wala hana ofisi ambayo hawezi kuiendesha peke yake mpaka awe na wasaidizi wengine wawili, kwamba wakiondoka wale wawili basi yeye mwenyewe hawezi endesha. Manake wako watu wanaamini Mungu si mmoja, wakiwa na mawazo gani ya kusema watu bilioni 7 duniani ati wote wamuombe Mungu mmoja, alafu huyo Mungu mmoja awakidhi haja zao kwa kila mmoja wao kwa wakati mmoja? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo wanataka miungu iwe mingi ili kila mungu ashughulike, kwa sababu watu ni wengi zaidi. Ndio unaona kuna dini kule Japani inaitwa Shihuanti. Wao wana miungu 38,000, lakini mungu wao mkubwa ni uchi wa mwanamke, ndio mungu wao. Kuna mungu wa vitunguu, mungu wa maembe, mungu wa tangawizi, mungu wa pilipili, mungu wa jua kali, mungu wa mvua. Hapo kuna mungu wa kila aina, lakini Waislamu tunamwabudu Mungu mmoja, Allah bas. Sasa kuna wengine nao wanamwabudu Yesu, wanasema Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Nao pia wako hao, ni Wakenya wenzetu ambao tunaishi nao na lazima tukae na wao kwa wema, mpaka wanaimba, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili ye, unastahili kuabudiwa. Kina dada Jeni, hii mnaelewa nyinyi? Sasa Allah Mwenyezi Mungu wa kweli, je, kwani ndiyo Yesu? Maana kuna wengine wanasema Yesu ndiye Mungu. Sasa leo tunataka kuangalia sifa za Yesu na sifa za Allah, je, ziko sawa au zinagongana? Qur'ani 2:255, anza kunisomea pale shekhe wangu Fatia, ili twende haraka haraka, alafu tuingie kwenye maswali express. Qur'ani 2:255.
Inasema 2:255.
Naam. Haya, fanya haraka haraka.
Jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, kusimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ehe. Safi kabisa. Safi kabisa. Naam. Umeona? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye Waislamu wanamwabudu miaka nenda miaka rudi, hasinzii wala hawezi kulala. Wewe unaona kuna wanadamu wangapi, samaki, majini, wanamuomba msaada Mwenyezi Mungu. Lao Mwenyezi Mungu atalala, nani atawasaidia? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyeleta Qur'ani ndo yule yule aliyeleta Taurati, Zaburi na Injili. Sikiliza maneno haya haya yaliyosomwa kwenye Qur'ani, lakini ndani ya Biblia. Fungua Zaburi 121 anza 4, fanya haraka.
Inasema naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Naam. Naam. Hata sinzia na wala hawezi kulala usingizi.
Yeye ndiye mlinzi wa Israeli.
Nani mlinzi?
Bwana ndiye mlinzi wako.
Biblia inakubali. Naam, hatosinzia wala hatolala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wako. Kwa hivyo Qur'ani na Biblia zinakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali. Sasa akipatikana anayelala hawezi kuwa Mungu. Wale wanaoabudu ng'ombe hufika wakati ng'ombe akalala, anayeabudu nyoka hufika wakati nyoka akalala. Na hawa wanaomwabudu Yesu, je, kwani Yesu hajawahi kulala? Kama Yesu alikuwa analala na kusinzia, basi sio Mungu. Lakini kama alikuwa halali na hasinzia na kesha kwenda mbele, hawezi kuwa yeye si Mungu, ataitwa Mungu. Sasa Biblia iamue kesi. Kweli Yesu alipokuwa duniani alikuwa anasinzia ama alikuwa halali?
8:23 Mathayo inasemaje?
Inasema akapanda chomboni,
Naam. Huyu sasa ni Yesu mwenyewe akapanda chomboni.
wanafunzi wake wakamfuata.
Naam.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Bahari ikachafuka na mawimbi mabwana, msukosuko mkuu sana ehe.
hata chombo kikafinikizwa na mawimbi.
Na ile jahazi ambayo Yesu alikuwa amepanda ikalemewa na mawimbi ya bahari ile ehe.
Naye
Naam, naye Yesu.
alikuwa amelala usingizi.
Hebu endelea, endelea kidogo.
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana.
Ehe. Ehe. Aya, tangu lini Mungu akalala mpaka aje aamshwe na wale aliowaumba? Wewe uliona wapi? Hebu niambieni nyi wenyewe, Mungu amelala mpaka anakuja kuamshwa na wale aliowaumba, kwamba we Mungu wewe si uamke. Sisi hapa tunaangamia, unaporota usingizi. Mungu hamnazo, hayuko kwenye kazi yake tu anaporota. Mungu analala, watu wanaangamia. Kweli mabwana, itaingia akilini watu wakisema Yesu ni Mungu, lakini ni imani hizo zipo. Sasa Qur'ani na Biblia zinakubaliana Mungu halali, lakini asiyekuwa Mungu ndiye anayelala, na wa kwanza tuliyempata ni Yesu. Na sisi sote, kwa sababu sisi sio Mungu, ndio maana hapa tunalala sana. Sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu, nifungulie Qur'ani 50:38.
Inasema,
50:38 Al-Qur'anul Karim.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam. Naam.
Inasema, na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita,
Naam. Ehe. Allah ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika nyakati sita. Ehe.
wala hayakutugusa machofu.
Wala yani Mwenyezi Mungu hawezi akachoka, vyote ameviumba na uchovu haukumgusa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu huyu aliyeleta Qur'ani ndo yule yule aliyeleta Taurati, Zaburi na Injili, vikaekwa pamoja ndo vikaitwa Biblia. Sikiliza verse kama hiyo hiyo ndani ya Biblia 40:28 Isaya inasemaje? Hebu fungua hapo.
Inasema 28 Isaya inasema kwa wale wenye kusoma, je, wewe hukujua?
40:28. Naam. Hilo ni swali unaulizwa, je, wewe hukujua na bado hamjasikiliza?
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia,
Yule Mungu wa milele, Bwana muumba miisho yote na mianzo ya dunia.
hazimii
Kwanza Mwenyezi Mungu hazimii wala hachoki.
wala hachoki,
Maliza.
wala hachoki, wala akili zake hazichunguziki.
Naam. Ehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hachoki mabwana. Kwenye Qur'ani na kwenye Biblia kote Mwenyezi Mungu Allah hachoki. Ndio maana Waislamu wanamwabudu 5 times per day, mara 5 kwa siku. Ukimpata anayechoka basi sio Mungu. Hebu tumuulize Yesu, kwani we Yesu ulikuwa uchoki? Kama alikuwa hachoki atakuwa Mungu, lakini kama alikuwa anachoka hawezi kuwa Mungu, hata watu wakamtangaza na helikopta, itakuwa unapoteza muda. Sasa Biblia iamue, wewe Yesu ulikuwa unachoka ama uchoki? 4:6 Yohana, fanya haraka.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Maandiko yanasema pale palikuwa na kisima cha Yakobo. Ehe.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani,
Ehe. Naam. Anatafuta maji apewe anwe, huyo amechoka sana, redieta imepasuka,
nayo ilikuwa yapata saa 6.
jua linawaka katikati saa 6. Wewe unaonaje? Upige raundi mbili hapo uone cha mtema vile jasho litakumwagika. Kwa hivyo Yesu alikuwa amechoka, akaketi vivi hivi kisimani ili apewe maji anwe. Mkimuita Mungu huyu mnamdhulumu, alafu siku ya kiyama mtahojiwa maswali na Mwenyezi Mungu, mtashindwa kuyajibu. Ndio unaona Waislamu, sisi hatusemi Yesu ni Mungu, tunasema Yesu ni nabii wa Mungu. Cheo cha Mungu kina mwenyewe. Hata aliyekuwa Rais Moi hapa alikuwa anaitwa mtukufu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Alipokwenda Tanzania kwa mheshimiwa yule rais wa kwanza wa pale, Anaitwa nani rais wa kwanza wa Tanzania? Kambarage Julius Nyerere. Akasikia Moi anaitwa mtukufu rais, akamwambia Moi, he? Unafanya nini wewe? Ati unaitwa nani? Mtukufu? Wacha hichi cheo kina mwenyewe, sio chako. Wewe unamiliki tu Kenya kilomita ngapi unajiita mtukufu? Na yule ambaye amebeba uhai wetu mikononi mwake, acha hii neno kujiita mtukufu. Aliporudi tu Kenya akakataa kuitwa mtukufu tangu hiyo siku. Akawa anaitwa tu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Bas. Cheo cha utukufu na uungu ni cha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Yesu analala, anachoka, Mungu hachoki. Sifa nyingine kwa haraka haraka, fungua Ayubu 36:26.
36 26
26 Ayubu, Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu.
Inasema,
36:26 Ayubu, ehe.
tazama, Mungu ni mkuu,
Tazama jamani, Mungu ni mkubwa sana.
nasi hatumjui,
Na sisi hatumjui, tunajua kwa sifa zake, lakini kwa kumuona live hatumjui. Ehe.
hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Hakuna profesa yote anaweza simama hapa akaniambia mimi nimesoma mpaka najua Mungu ana miaka kadhaa. Asimame, hata awe na ndevu za shaba na za aluminium, subutu. Hakuna mtu anayejua miaka ya Mungu ni mingapi, hakuna. Hata malaika hawajui. Huyo ndio Allah ambaye Waislamu wanamwabudu. Lakini usisikie Mungu ana miaka mingi ukaleta mawazo yako hapo, ukaanza kusema inaonekana huyu Mungu kashazeeka, manake ana miaka mingi. Mzee ni wewe. Wewe na mimi ndio tunazeeka. Allah hazeeki, miaka yake haijulikani. Sasa ukimpata anayejulikana miaka atakuwa sio Mungu. Kwa sababu gani Mungu miaka yake haijulikani? Kwa sababu hana mwanzo wala hana mwisho. Mwenye kumjua mwanzo wake ndio utamjua miaka yake. Utahesabu kuanzia pale mpaka pale ulipofikia, unalinganisha, unaunganisha, unajua au fulana na miaka kadhaa. Lakini Mungu hana mwanzo, hana mwisho, miaka yake utaijuaje? Lakini ukipata anayejulikana miaka atakuwa sio Mungu. Sasa hebu tumwangalie Yesu. Kwani Yesu miaka yako wewe ilikuwa haijulikani? Kama ilikuwa haijulikani, basi wewe utakuwa Mungu. Lakini kama miaka yako ilikuwa inajulikana, basi wewe sio Mungu. Hata ukitangazwa na helikopta na vyombo vyote vya habari ulimwenguni itakuwa si sawa. Swali, wewe Yesu miaka yako haikujulikana au inajulikana? 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Naam. Naam. Sasa Yesu alipoanza kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, miaka yake ilikuwa imegonga 30. Ndio ikaongezeka miaka mitatu ikawa 33, akapaishwa kuelekea mbinguni. Sasa swali, ukituambia Yesu ni Mungu na alikuwa na miaka 30, hapa kuna wazee wana miaka 40 mpaka 50 hapa, ina maana wamemzidi Mungu umri wao hawa wazee hapa hapa. Yaani unataka kutuambia wazee wana miaka mingi kuliko Mungu mwenyewe? Huoni ni jambo ambalo haliingii akilini? Kwa hivyo mabwana, Yesu hawezi kuwa Mungu, japo ataitwa Mungu kwa sababu najua imani ukishazoea tena inaenda hivyo, lakini usawa na ukweli ni kuwa Yesu si Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Mwisho kabisa kwa kumalizia, last kabisa kwa kumalizia, Yohana 1:18.
Inasema Yohana 1:18
Mwisho hiyo kumalizia. Na juzi watu wamesherehekea Christmas, na Christmas haijaandikwa hapa.
inasema Yohana 1:12, Yohana 1:12 inasema 1:12 inasema bali wote 1:18 Yohana, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
1:12. Naam. Naam. 18. Hiyo ni sawa kabisa. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu haonekani. Mungu haonekani. Sasa anayeonekana sio Mungu. Sasa wewe Yesu, kwani hujaonekana na watu? Yohana 1 hiyo 41. Hiyo hiyo.
Yohana 1:41 inasema huyo akamwona kwanza Simioni
41 inasemaje? Naam. Ehe. Akamwona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe. Ehe.
akamwambia tumemwona Masihi,
Naam. Tumemuona Masihi.
maana yake Kristo.
Alionekana Yesu, kwa hivyo si Mungu huyu. Ukisema ni Mungu mabwana unamdhulumu. Hebu kwanza niulize, Waislamu tuko wangapi hapa uwanjani? Nione mkono juu. Waislamu peke yao. Mashaallah, tuteremshe mkono chini. Wakristo tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Wakristo wale ambao wanampenda Yesu, wanajua Yesu ni Bwana.
Chini ya spika huko,
Enua mkono, usiogope kitu.
piga vigelegele,
Yule Wakristo, haleluya. Haleluya.
piga vigelegele kidogo, shangwe kwa Yesu.
Mbona asisikike? Haleluya. Hey! Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Nione mkono juu. Yule anaamini Yesu ni Mungu, enua mkono, usiogope, ni imani yako eh? Usiogope. Mmoja anaamini Yesu ni Mungu,
Yule kule chini ya spika.
wa pili anaamini kaka, njoo nikusalimie kidogo na Mungu atakubariki sana. Hebu mpisheni kakaangu, mpisheni nafasi. Njoo kaka nikusalimie na Mungu atakubariki sana. Come. Usiogope kitu, njoo. Njoo rafiki yangu tu, njoo tu. Njoo rafiki yangu, njoo, usiogope. Mpishe njia, pisha, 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 pisha barabara. Njoo rafiki yangu.
Watoto pisha.
Na kusalimia tu basi, halafu urudi zako. Njoo rafiki yangu. Unaogopa? Usiogope kitu. Rafiki yangu usiogope kitu. Na huyu kaka aliyenyosha mkono hapa pande hii, njoo rafiki yangu yule pale nyuma.
Huyu anaangalia
Njoo, huyu ni gentleman, huyu anakuja. Hawa ndio Wakenya bwana. Hawa ndio Wakenya ambao wanafaa kabisa katika mazingira ya Wakenya. Njoo rafiki yangu nisalimie. Huyu ni gentleman kabisa kabisa.
imeitwa nguvu.
Habari kaka? Habari ya nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa Pius.
Pius Muiru. Habari yako bwana Pius?
Njema sana.
Wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
Roman Catholic.
Roman Catholic. Hebu njoo, njoo. Hebu wewe Omar tafadhali mualike rafiki yangu. Na sada sadiki.
Kwa Mungu Baba nina ndugu yetu ni Mkatoliki huyu, nguvu ya taifa.
Nguvu ya taifa. Huyo ndio serikali. We unafanya mchezo na Katoliki. Hawa ndio baba, ndio mama wa Wakristo wote duniani.
Atake asitake,
Yaani ukiwa Mkristo wa madhehebu mengine usiokuwa Mkatoliki, tangu unataka mpaka utaki, baba yenu ni hawa Wakatoliki. Mpe maiki rafiki yangu. Rafiki yangu, habari yako? Habari ya nyumbani. Tumia maiki kama mimi. Salama eh? Umesema unaitwa Pius. Wewe unashiriki Catholic eh? Aha. Wewe unaamini Yesu ni Mungu? Tumia maiki kama mimi hapa. Omari, mwekee maiki karibu hapa. Ehe. Mshike. Unaamini Yesu ni Mungu kaka?
Naamini kabisa
Kabisa? Yani we unaona we kaka mzuri. Yani wewe, yani rafiki yangu wewe, mimi sijaona rafiki yangu mzuri. Kwa hiyo ukiingia kanisani unakwenda kumwabudu nani?
maabudu Mungu
Ambaye ndiye nani?
ndiyo muumba wetu.
Jina lake anaitwa nani?
si wanasema salamu Maria, wa neema, umebarikiwa kuliko wanawake.
Mama wa Mungu, mama wa Mungu. Kaka, umesema unaamini Yesu ni nani?
Mwanao
Sema Mungu, kwani unaogopa?
Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Aliyeumba mbingu na nchi ni nani?
Ni Mungu.
Ambaye ndiye nani?
Sema Yesu, kwani unaogopa hizo herufi nzito? Kwani mwenyewe unajua wazungu, mwalimu wazungu wanasema conscious is an open wound, only the truth can heal it. Sasa yeye ile self conscious anafeel hapana, sifai kusema Yesu Mungu, lakini niseme tu kwa kuwa nimezoea
Kaka, Yesu si ni Mungu ama sio Mungu?
Ndivyo.
kidogo. Imeingia dukuduku.
Rafiki yangu, Yesu ni Mungu au si Mungu?
Ndivyo. Yesu ni nafsi ndani ya Mungu.
O, nafsi ndani ya, kwa hivyo yeye pia ni nani?
Ya Mungu ni Mungu.
Asante. Aliyemuumba Mariamu ni nani?
Mungu.
Ambaye ndiye nani? Takbir!
Sasa situongee rafiki yangu, mbona hivyo? Tuongee rafiki yangu. Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu na hawaogopi? Wakenya wapenda amani, nyosha mkono kama unaamini Yesu ni Mungu, nyosha mkono.
Na usione haya, usionee haya dini yako
Na njoo rafiki yangu, huyu ni gentle, hebu mpishe. Huyu ni gentle, huyu ni Mkenya safi kabisa.
kabisa.
Huyu ni Mkenya tena, huyu ni msanii.
Ewa.
Ehe, habari yako kaka? Hebu mkaribishe rafiki yangu pale tuongee mawili matatu. In the name of Jesus.
In the name of the Father. Mwalimu anasema Kiitaliano, in nomine Patri, Filii, e Spirito Santo.
Santros. Habari rafiki yangu?
Nzuri.
Habari ya nyumbani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Jimmy.
Jimmy.
Yeah.
Asante bwana. Unashiriki kanisa gani?
Neno Evangelist Center.
Limeanzishwa na Pastor Ng'ang'a, si ndio eh?
Kweli.
James Ng'ang'a alianza pale Railway na mwenzake Wafula, baadaye akahamia pale Makupa, sijui ndio Makupa sio, baadaye ndo akahamia sasa makao makuu City Nairobi. Unaamini Yesu ni Mungu? Rafiki yangu, unamkubali Yesu?
Yeah. Hapana.
Umpendi? Haya, unamwamini nani?
Ala.
Allah.
Yeah.
Haya, rafiki yangu anasema yeye anamwamini Allah. Sasa kati ya Allah na Yesu, Mungu ni yupi?
Ni ala.
Sio Yesu.
Sio Yesu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Ndio.
Takbir!
Allahu Akbar.
We Muislamu Mkristo?
Nilikuwa Mkristo lakini
We mzee huyu hapa, hebu mpe huyu maiki. Rafiki yangu we, umemwelewa huyu vizuri?
Nimemuelewa.
Anasema Yesu sio Mungu, ni sawa?
Changanyikiwa.
Bwana wewe, huyu anasema amechanganyikiwa.
We umechanganyikiwa rafiki yangu.
hapana, yeye ndo anachanganyikiwa.
Kivipi?
Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Yesu alionekana na alianza kuonekana kwenye kazi yake akiwa na miaka 30.
Ehe. Kwa nini?
Sasa na kuna binadamu pia wanafikisha zaidi ya miaka hiyo. Sasa ina maana hao wanafikisha miaka 40 wanamzidi huyo Mungu miaka ama.
Haya, mpe ajibu swali rafiki yangu.
Mambo ya kuzungumzia mambo ya miaka.
Weka maiki karibu mdomoni tukusikie vizuri.
Mambo kuzungumzia mambo ya miaka.
Aha.
Hiyo ni believers ya wanadamu.
Aha.
Na ukiangalia Mungu, Mungu alikuwa katika nafsi tatu. Kuna la Baba na la Mwana na ile Holy Spirit. Ndio Yesu akapatikana, ni nafsi mojawapo ya Mungu.
Okay.
Maana yake Yesu ni Mungu, lakini nafsi ndani ya Mungu.
Okay, kwa hivyo kuna nafsi tatu za Mungu eh?
Tatu.
Ah, sawa. Kwa hivyo Yesu katika hizo tatu ya kwake ni ipi?
La Mwana
Roho yake ni ya mwana. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa na Mungu mwenyewe ni yupi?
wa Mungu. Si Mariamu, kwako ni Mariamu, lakini kwangu si Mariamu.
Nimeshangaa Mungu.
Nasema hivi, Mungu mwenyewe hasa ni yupi? Si Yesu ni mwana wa Mungu? Na Mungu mwenyewe ni yupi? Sasa
Ukiwa na shaka na imani yako na silimu, silimu ni
kuwa Muislamu, twende msikitini kama Yesu rafiki yangu.
bure kabisa kusilimu.
Chukua maiki. Si unaamini Yesu alikuwa anaenda msikitini?
Siamini.
Uamini, na nikikuonesha utafuata. Bwana Pius, nikikuonesha utafuata.
Anashangaa kuniona na Biblia na picha ya msikiti katika Jerusalem.
Hiyo ni Union Version 1952 ya zamani.
Ni zile unaona mji wa Nazareti, mji wa Jerusalem.
Nazareti, hebu iangalie, uangalie vile ulivyo. Hauna tofauti na Lamu huo.
Angalia, angalia,
Hauna tofauti na Lamu huo mji.
angalia mji, anaona mwenyewe.
Hebu angalia vizuri hapo.
Lakini waje mimi swali moja.
Weka maiki karibu sasa.
Kwa nini wakati Yesu alikuweko kuna wale Wayahudi walimuuliza, wewe ni Mungu? Yesu alijibu nini? Kwa Biblia imeandikwa, iandikwe ni Mungu.
Wapi? Wapi?
Najua kizungu pia sana, lakini iko ndani ya Biblia.
Hakuna. Yesu aliulizwa we ni Mungu, akasema hapana, mi sio Mungu.
Si Yohana 8:40.
Yohana 8:40.
Hakuna siku Yesu alisema mimi ndio Mungu niabuduni. Wewe.
Na inakaa ni waingo.
Wewe ni mtu wa ingoko eh?
Msakulu.
Msakulu.
Mundu. Kakuku na kaukali kitoko.
Kwa kina Musalia Mutafati. Fanya haraka.
Na msakari kombo. Inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Mpe maneno hayo. Nani anaongea? Anasema nyinyi mnatafuta kuniua mimi nani? Mimi nani? Si usome mwenyewe hapo kaka.
Hapa pewe miwani ni sharobaro. Sharobaro lete miwani. Wewe kaa ni vizuri. Angalia. Lakini sasa nirudie tena mwalimu.
Rudia tena.
Lakini sasa natafuta kuniua mimi mtu
naam, Mpe. Nani anaongea hayo maneno?
Anaongea maneno ni Yesu.
Anasema mimi nani? Sasa Yesu mwenyewe anajishuhudia ni mtu, alafu unambandika uungu, sio? Rafiki yangu, kuwa Muislamu wewe utateketea. Angalia, Yesu anajiita mtu, wewe unasema ni Mungu. Tena Jumapili ikifika, wewe si Mkatoliki? Si kuna kakitu wa mnakunywa kule? Ni nini ile? Sasa mbona unajishuku? Wewe ongea na ni nini ile mnakunywa? Wine. Mnakunywa kanisani wine. Aha, wine ni Kiingereza, Kiswahili ni nini?
Najua lakini yenu kutafsiri kwenu ndio mmepoteza.
Sasa wewe si utuongoze kwenye tafsiri, wewe tuongoze. Wine Kiingereza, Kiswahili ni nini? Sema ni juisi ya maembe, sema nikusikilize. Ama ya passion. Wine Kiingereza, Kiswahili ni nini?
Anasema anajua.
We si Mkristo. Wine ni Kiingereza, Kiswahili ni nini?
Pombe.
Pombe.
Yeah.
Amekosea huyu, chukua mic. Kakosea huyu. Kakosea huyu.
Kuna maana mingi ya wine.
Ehe.
Wine ni pombe. Maana nyingine.
Haya.
Nenda katika dictionary kuna maana mingi ya wine.
Haya, wine ni nini? Divai? Ama wine ni divai, si ndio? Ha, divai ni nini? Divai si pombe, si ndio? Wewe unakunywa pombe katika nyumba ya ibada. Ukinywa pombe kwenye nyumba ya ibada, baa watu watakunywa nini?
Si pombe.
Divai sio pombe?
Si pombe.
Una hakika?
Hakika kabisa wewe si lewa.
Kwa hiyo divai si pombe. Wewe na Mungu nani mkweli?
Mungu ni mkweli.
Wewe, mimi na Mungu, mkweli ni nani?
Mungu ni mkweli.
Haya, 9:20 Mwanzo. Ngoja tuulize Mungu divai ni nini?
Inasema.
Sasa ukipinga hapo na wewe una haki ya kwenda pabaya motoni sasa.
Anasema ukinywa ulewi divai.
Sasa ngoja tumuulize Mungu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Ehe. Sana.
Akapanda mizabibu.
Sana.
Akanywa divai.
Ehe.
Akalewa.
Mpe. Biblia inasema mtu akinywa divai anafanyaje? Ndugu yangu, mtu akinywa divai anafanyeje? Kinacholewesha kwa lugha nyingine kinaitwaje? Kwa hiyo divai ni nini? Kwa hiyo ndugu yangu, ona sasa matatizo. Unakunywa pombe katika nyumba ya ibada. Sasa alafu baa watu watakunywa nini?
Tena alipokunywa akalewa, Biblia inasema akawa uchi.
Hebu mpe maiki.
Yaani unalewa mpaka
Rafiki yangu, hama. Yesu alienda msikitini, wewe unaenda kanisani. Sawa eh? Unatakiwa urudi kama na bongo mumia. Wewe si mtu wa Mumias na Kakamega?
Western. Si mtu wa Western wewe? Ya? Western yote mkubwa wao ni Nabongo Mumia na alikuwa Muislamu. Sawa rafiki yangu. Sasa ona, Yesu alienda msikitini, wewe umeenda kanisani. Mungu anasema pombe ukinywa unalewa, na Yesu akakataza pombe katika Luka 21:34 anasema usinywe pombe, nyi mnakunywa kule. Umeelewa eh? Alafu jambo la tatu la kumalizia sasa, Yesu anawaambia watu wamsujudie. 4:10 Mathayo. Hebu inasemaje kwanza?
Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam. Mpe maiki. Yesu anaambia watu wamsujudie nani? Mungu eh? Kwa hiyo mtu yoyote asiyesujudu amempinga nani? Mungu. Wewe unasujudu? Kusujudu ni kufanyeje?
Nyenyekea mbele za Mungu.
Ha?
Nyenyekea mbele za Mungu.
Kunyenyekea. Kunyenyekea ni kufanyeje? Vipi? Hivi ndio kusujudu. Ngoja nikuoneshe mfano. Labda unasema hivi. Hivi eh? Si ndio hivyo kusujudu?
Siku hizi imeondoka, ni unanyanyua na mikono.
Hivi kwanza ndio inakuja hiyo nyingine part 2.
Ngoja tumuulize ya kwako na ya kwangu gani kweli?
Haya.
Kunyanyua mikono juu.
Na mimi yangu hii.
Gani sawa?
Kusujudu ni ipi kati ya ile ya hivi na hii? Kusujudu ni ipi hapa?
Sasa ukishtua bastola hivi, si unaifanya hivi, kwa unafanya hivi. Si unanyenyekea hivi.
Nasema hivi, kusujudu si ni hivi kaka?
Haijalishi ni unaangalia roho yako ndani, unamaanisha
Hii roho yangu ina matatizo, kwa hivyo inataka msaada wa Mungu. Na Yesu amesema msaada ni usujudu. Sasa kusujudu ni hivi ama namna hii, ama kusujudu ni kufanya hivi? We sasa ndo nielimishe hivyo. Kusujudu ni kufanyeje? Sasa wewe hebu nyenyekea mbele ya Mungu ndo tujue umesujudu. Hebu nyenyekea hapo ulipo. Nyenyekea ni kuone hapo ulipo. Sasa unataka kuondoka kwenda wapi? Ngoja kwanza. Nishakuona una mpango wa kukimbia.
Nataka kusujudu, nataka.
Oh, sawa tu, nioneshe.
Haya.
We rafiki yangu mzuri, hebu nioneshe.
Katika jina la Baba, katika jina la Baba, la Mwana.
Kusujudu ni kufanyeje? Okay, yani namna hii alafu unaweka vidole namna hii, si ndio eh?
Ewa.
Sasa rafiki yangu, huku ni kusujudu ama ni kujikunja?
Kuwaza, unawaza.
Sasa wewe na mimi na Mungu, nani mkweli?
Mungu ni mkweli.
Ngoja tumuulize Mungu kusujudu ni kufanyeje, alafu tutakompea hii uliyotuonesha na ile ya Mungu, sawa eh? 34:8 Kutoka Exodus, fanya haraka.
Inasema 34:8 Kutoka.
34:8. Fanya haraka.
Musa akafanya karaka.
Aone wakati unasoma.
Aone.
Musa akafanya karaka. Hebu hakikisha ndio hivyo.
Angalia hapa. Musa akafanya karaka.
Na kaka, angalia hapa, karaka ni kurukuu, kuinama hivi. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini. Karaka ni kurukuu. Ende.
Akafanya karaka.
Naam.
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ehe. Naam. Mpe maiki. Kwa hiyo Biblia inasema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Wamesema kuinamisha, lakini sijaona wakisema mpaka chini.
Rudia tena. Rudia tena.
Musa akafanya karaka.
Ehe.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Ehe. Mpe. Nchi iko wapi hapo ulipo? Hapo ulipo nchi iko wapi my friend?
Sasa mimi sielewi maana ya chini na nje. Kuna tofauti hapo, nataka mtofautishie pale.
Sasa chini ni chini chini hapa, karibu na chini. Inchi ni hii michanga, chini hapo unapokanyaga ndio inchi. Ukiambiwa inchi ya Kenya, maanake ni ardhi ya Kenya. Chini ni hapa. Kama ingesema hata chini, unaweza tafsiri ni hapa juu juu, karibu na kwenye, lakini hata inchi.
Mwalimu, tumweke vizuri. Nyakati wa Pili 7:3.
Haya.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Naam.
Uliposhuka ule moto.
Naam.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
Safi.
Wakasujudu.
Naam.
Kifulifuli.
Naam.
Hata nchi, sakafuni wakaabudu.
Ehe. Mpe. Mpe. Sasa sakafu iko wapi? Atumia maiki sasa. Sakafu iko wapi?
Iko chini.
Chini. Kwa hivyo kichwa kinakwenda mpaka kigonge wapi? Ndiyo kufanyeje? Ndiyo kusujudu. Sasa Yesu anasema watu wasujudu, Waislamu wanasujudu, nyinyi mmekataa. Alafu wewe unasema ni mfuasi wa Yesu wewe.
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu asiyejulikana, kwa sababu Yesu anayejulikana kwenye Biblia anawaambia watu wasujudu na wewe umekataa.
Huwa nasujudu.
Pili, Yesu anaambia watu waende msikitini, Luka 4:16.
Inasema Luka 4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam. Safi. Naam. Naam. Mpe maiki. Desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia sinagogi, lakini wakati Yesu
Lakini kotini utafungwa miaka 100, lakini kwanza unatakiwa kando. Maandiko kwanza, alikuwa anaingia wapi?
sinagogi,
Nini maana ya sinagogi? Fungua hapo. Mambo ya lakini kwa neno ya Mungu hayatakiwi. Unakwenda vile ilivyoandikwa. Sinagogi ni nini hapo? Soma mwenyewe.
msikiti wa Wayahudi,
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikitini,
Waislamu wanaingia wapi?
msikitini
Wako pamoja na nani?
ni sawa, lakini
Mambo ya lakini hapana. Mambo ya lakini hapana. Kwa hivyo sisi tunakwenda msikitini, tuko pamoja na Yesu, sawa?
ni sawa, lakini
Lakini hapa sawa. Nyinyi mnaingia wapi?
wakati Yesu alikufa, ile nini katikati mara tatu ilisema nini?
Nini?
Unaweza mwabudu popote, lazima msikitini ndio
Ni sasa si unaona hayo maneno uliyowatunga hayo, umeyatoa wapi hayo maneno? Fungua sasa. Wapi mahali pameandikwa ile nini ilipopasuka ikakatika mara tatu, alafu akasema popote unaweza ukaabudu? Wapi hayo maneno umetoa? Fungua na wewe.
Katika yote tumeona hii hatujaona, tusaidie hapo, hatujafika hapo,
Hiyo hatuijui kabisa, ni mpya hiyo, ndo tunaiona leo. Sasa wewe anza kufungua tuoneshe mahali panasema ile nini alipokufa ile nini ikapasuka mara tatu, akasema unaweza kuabudu popote. Ayafungua wapi?
tusaidie wanafunzi wako sisi, tusaidie mwalimu mweupe huyu.
Huu mwalimu mzuri sana, fungua
Sasa leo mimi niulize swali moja. Mimi nami nahitaji sasa hivi munionyeshe ni wapi walisema ukimwabudu Mungu kanisani, wapi ni dhambi. Nataka
mpaka uende waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Wewe unauliza kangeta maua wewe.
Ana
Wewe.
sema waraka wa kwanza
Wa Yohana 2:6.
2:6 nasema
Naam.
ukisema waraka wa kwanza Yohana 2:6 nasema yeye asemaye anakaa ndani yake.
2:6. Mpe. Yesu anakaa ndani yako. Unatembea na Yesu, si ndio? Wewe si unatembea na Yesu rafiki yangu, ama nasema uongo?
Si wanaimba nimo ndani ya Yesu ninaburudika,
Rafiki yangu wewe utembei na Yesu. Unatembea naye, kwa hivyo uko naye. Haya, endelea.
tembea na Yesu, tembea na Yesu. Inasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Naam. Naam. Mpe. Kwa hiyo kidai Yesu anakaa ndani yako, lazima uenende sawa na vile Yesu mwenyewe alivyokuwa anakwenda. Wewe Jumapili unaingia kanisani. Ni lini Yesu aliingia kanisani? Siku hiyo, hata isiwe Jumapili, siku ya kawaida tu. Hebu naomba nifungulie kifungu kinasema Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Andiko moja tu. Fungua na mimi nikuelewe. Kijana we unaye?
Hata kama kwa bahati mbaya hii yake mwalimu huyu anakwenda kanisa ya neno imeanzishwa juzi juzi, wewe Yesu hajakuja na hiyo. Sasa ingekuwa ya zamani tungesema afadhali, lakini yake mpya ya ng'ang'a.
Rafiki yangu, Kuweni Waislamu, twendeni msikitini tukamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Hii dini ambayo inaenda na wakati, dini ya kisanii haitakikani. Wenzetu nyinyi yenu dini yenu ni kama ina usanii ndani, yani ni ya kisanii. Uislamu si dini ya usanii.
Siku hizi kuna mpaka ile
Manake zamani kulikuwa na ndombolo, mkadunga pale katikati ndombolo ya Yesu. Ikaja zama za rege, mkadunga rege ya Yesu. Sasa imekuja zama za rap, sasa mmeleta pia rap ya Yesu. Watu wanapiga rap katika nyumba za ibada, wamevaa long. Cha, cha. Ewe Yesu nakupenda, ujue kwamba wewe ndiwe dume na mimi niko hapa, kanisa limefurika machali na madem kwa rangi mbalimbali. Wapi nduru ya Kristo Yesu? Haleluya! Wewe unaona kuna Mungu hapo rafiki yangu?
Wana spin kweli kweli, alafu amevaa kipuli hapa.
Si ndio hiyo?
Chain huku bling bling, yo Jesus, yo we love you so much, yo man.
Rafiki yangu,
Hata tena anamuhitaji huko Yesu ni msee wetu.
kweni Waislamu. Dini ya Uislamu haiendi na wakati. Inabaki vile ilivyo. Ndio unaona Muislamu hata awe tajiri vipi haruhusi kuvaa mabling blingi, anavaa kanzu, nguo ya utulivu, heshima, amani na adabu. Lakini wenzetu si tunaona hata kwenye ibada Jumapili, si ni leo? Umeonaje leo kwenye TV? Inaitwa Kubamba, Kubamba na Yesu. Kuna rege hapo, kuna rap za Yesu. Alafu vijana wale wanapiga gospel ya rap wamevaa ile inaitwa muharisho style. Unajua muharisho style? Ile unavaa jeans alafu ufungi kwenye kiuno, unaiteremsha katikati ya makalio hapa. Ukipita hapa tunadhani haja ndogo na kubwa zote zimekubaliana, sasa zinaporomoka zote mbili kwa pamoja. Yo yo, yani inaitwa yo yo. You gotta pee, you Jesus to God, pekee pumba jinga shen jana ulikula.
Yo man. Ziki ziki mom.
Rafiki yangu, kuwa Muislamu. Twende msikitini tukamwabudu. Sisi Waislamu tukimwabudu Allah hatuna fujo. Waislamu wakimwabudu Mungu hawana matatizo, hawana fujo. Utamsikia tu imamu Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, twakushukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kuishikilia na kuisimamia siku ya Kiyama. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze basi katika njia ya haki iliyonyooka. Maneno mazuri, hakuna vurugu. Lakini nyinyi huwa tunaona balaa kweli kweli. Ukishasimama pale mundu kumundu, na wewe ni kiongozi, umekula koti na tai, unaanza kusema close your eyes, we gonna pray now. Yani sasa hapo ni ile inaanza. Alafu maombi yenyewe kana kwamba mnamlazimisha Mungu, Mungu aendewi hivyo. Alafu mkiomba mnafunga macho, si ni kweli? Ni makosa tayari hayo. Alafu wakati hata unaomba kaka, mbona mnaomba mbio spidi sana? Alafu Mungu kana kwamba analazimishwa. Alafu mtu anaomba huku ana spring, tumeana na dunda na spring ya pikipiki, weka mkono mmoja juu, si mnaombaga hivi? Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ndiwe Mungu wa viziwi, Mungu wa Kamba, Jaluo wote, Mungu wa milele. Uliahidi njaa, watu wameshiba Bwana, wakati umefika, tunatangaza wakati ndio huu Bwana wa milele. Ulisema, sasa unamlazimisha, mlielewana akupe.
Katoliki haya.
Ndio hivyo.
Wako Catholic wako mara mbili sasa hivi. Kuna Catholic ile ya Papa na kuna Catholic ya Milingo wa Zimbabwe ule.
Sunaenda tu pole. Kuweni Waislamu ndugu zangu, hii ndio dini ya haki.
Alafu pasta wao haoi.
Ehe, hebu mpe mic mheshimiwa.
Na wana masista wanasema waolewi.
Nyinyi huwa mnaoa kule?
Huwa tunaoa.
We unaoa ama father ndiye anayeoa?
Wakati tunaoa. Wakati tunaoa.
Na mafadha?
Hao.
Father haoi na ni mwanamume, alafu ataishije?
Tena anamuita father kati ana hata
Si hata Paulo alisema si lazima uoe, unaweza kama muoa.
Mwanzo 9:1, Paulo na Mungu nani zaidi?
Mwanzo 9.
Mungu anasema tufanyeje na nyinyi mnafuata Paulo mnafanyeje?
Yaani Hata ana mke ushamuita
Wewe rafiki yangu, ina maana we hutaoa, utakaa namna hiyo rafiki. Wewe unacheza na sukuma wiki.
Huyu ni katekista.
Unacheza na sukuma wiki na maharagwe ya nazi rafiki yangu. Ni pwani hapa.
Mungu akabariki Nuhu.
We usifanye mchezo, ehe.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, kawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Naam. Akawaambia naam. Naam. Mpe. Mungu anasema tuoe, tukazae, tukajaze nchi. Nyinyi mnakataa kuoa. Sasa kwa nini mnakataa? Kwa Timotheo wa kwanza 4:1 namaliza. Tuanze tiba hapa, yale wachawi na wanga wanahangaisha wenzao. Kama unajijua ni mwanga, paondoke hapa uwanjani.
Inasema
Wewe kama unajijua unarogaroga wenzio, ondoka sasa hivi hapa, usikae hapa. Vuka barabara uone cha mtema kuni uende zako. Usikae hapa.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo.
Naam. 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 Watu watajitenga na imani ya haki ya Uislamu na watasikiliza roho zidanganyazo. Ehe.
Na mafundisho ya mashetani,
Kisha mafundisho yenyewe yatakuwa tena ni ya mashetani. Ehe.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Tena watu wenyewe ni wanafiki na wanasema uongo na wanajua kutwist. Ehe.
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Naam. Ehe. Mpe. Umeona eh? Kwa hivyo tabia ya kumzuia mtu asioe ni mafundisho ya shetani. Na si ndio hao mnaofuata nyinyi? Mimi sioi.
Hawazuii, lakini ni hiari ya mtu.
Mungu hajasema wewe.
Milingo alimfukuzia nini? Subiri, hiari. Mbona Milingo alimfukuza?
Unasema ni hiari.
Akatengeneza Roman Catholic Reform.
Unasema uongo, unafikiri sisi hatujui historia ya Katoliki?
Alioa Mchina. Wewe una habari bana?
Historia ya mapapa wote na mafadha hawaruhusiwi, si hiari, ni ruksa ya kuoa hakuna. Unakaa tu.
Papa Sergio wa sita alipopatikana amemtia mwanamke mimba alifanywa nini?
Alifukuzwa.
Haya, kumbe unalijua eh?
Anajua.
Alafu pili, unamjua mjamaa mmoja anaitwa Martin Luther. Sababu ya kupinga Katoliki aende akaanzisha kanisa lake Ujerumani linaitwa Lutheran Church. Unajua sababu yenyewe? Alitaka kufanyeje?
Anataka kuoa.
Sasa kumbe wewe unajua.
Pia King James.
Kumbe wewe unajua vizuri tu. Halafu nasema si hiyo, si lazima, ni hiari.
Umeoa?
Unajitetea hapa eh?
Umeoa?
Wewe umeoa? Bado.
Bado hana mpango.
Subiri kwanza. Unasubiri, unatarajia kuoa?
Hata hana huo mpango.
Mpe mic. Unasubiri kuoa?
Ndivyo.
Unamfuata nani wewe?
Ama huku tukupe wanne kwa mpigo.
Kuja kwenye Uislamu, dini ya haki ya mitume. Tena huku kuna ngoma 4 4 my friend.
Nne.
We unakuwa na kamoja kakiwa kagonjwa miezi 6, utaenda wapi mchungaji? Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu ndugu zanguni, inshallah muda huu tunataka tuanze shughuli yetu ya tiba. Tuseme inshallah. Tuongeze tena tuseme inshallah. Wale ambao wanasumbuliwa na kuhangaishwa na hawa viumbe ambao ni majini, leo inshallah tutawatoa majini wakina mama 50 au hata zaidi, ili waondoke hapa wakiwa katika hali iliyokuwa nzuri. Tuseme inshallah. Na wale wakina baba nao pia watajiandaa vile vile, ili ikifika muda wao na wao pia tuweze kuwatoa bila ya malipo. Tuseme inshallah. Tuliwaambia jana kwamba Muislamu usiwe una matatizo alafu ndugu zako tuko hapa, we ukaati ukaogopa ukaondoka na matatizo. Ama Mkristo unajua sisi tuko hapa na we ni ndugu yetu katika ubinadamu, lazima uje pia tukutibu bure. Hakuna vita baina ya Muislamu na Mkristo, sote sisi ni ndugu moja. Hii tofauti ya imani ni jambo liko tu, hii ni jambo la kawaida, lakini Muislamu Mkristo lazima tupendane sote, tukae pamoja, tudumishe amani Kenya. Mambo ya kulepua lepua na nyinyi Waislamu, sisi tunapenda hasira za kulepua lepua, kupiga piga watu, hii haitakikani. Inatakiwa unakuwa cool, raia mwema na unatulia, na vile vile pia unachukua nafasi ya kuheshimu serikali. Ndugu zanguni, serikali ya Kenya ni nzuri. Serikali nyingine za nchi nyingine ni mbaya. Mimi nimekwenda Ethiopia nikajua hata nafasi ya kuhubiri hivi hakuna. Nimekwenda Kongo, Goma, kila siku kunaripotiwa watu wamerepiwa, wamama wameua. Nilitamani kurudi Kenya mbio, Goma Kongo, lakini Kenya amani, peaceful. Alafu nyinyi mnasema ati askari wa Kenya ni wabaya. Nyinyi hamjaona askari wabaya. Nendeni Ethiopia. Ethiopia na Southern Sudan ni wanyama kabisa, hata ubinadamu hawana. Ethiopia kwanza hakuna jela. Karao akikushika amekuonea huruma, anakushika na kufunga mikono na miguu na kutupa kwenye mtaro wa maji machafu. Hiyo ndio huruma. Lakini zaidi ya hapo ni risasi mtaroni, risasi mtaroni. Kenya hakuna hayo. Ukibambwa hapa na polisi kabisa, umeshikwa, unamwambia haya afande bana, we ni Mkenya mwenzangu, umenikamata ndio, lakini hebu tuongee kiume kidogo, unisaidie. Hebu angalia, mimi nina mke na watoto watatu. Sasa wewe ukinipeleka kule mimi nitafungiwa. Hebu tuongee. Anakuangalia, anajua kweli huyu ni Mkenya atateseka. Anakwambia kumbavu, angalia kitu kidogo na usirudie tena, jinga. Na mnaongea, hiyo amekusaidia, si eti umemuhonga, na si angekupeleka uone balaa. Wewe unacheza na askari wa Kenya. Askari wa Kenya ndo wamefukuza Al-Shabaab Kisimayu. Hao ni wanaume, kazi wanaijua kwa ngumi tu, marungu hapa we utoshi. Kwa hivyo ndugu zanguni, ningewaomba tudumishe amani. Hii nchi si ya William Ruto wala si ya Uhuru Kenyatta. Hii nchi ni ya Wakenya wote. Kwani Ruto si atatawala miaka yake aende, Uhuru naye atamaliza yake aende zake. Sisi tuko hapa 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 tu. Sasa kumbuka, ukiharibu hapa unajiharibia mwenyewe. Uhuru na Ruto watapanda ndege hao waende zao London wakae, kazi yao ni simu. Vipi, wamekufa wangapi huko? Wanani do da, sijui hata ilikuwa mara vipi huko Mombasa, wangapi leo wamekufa? Yeye anakula mayai tu, wewe ndio unasota hapa. Sasa muda wa kutumiwa na kuanzisha vurugu wa Kenya umekwisha. Time hii ni time ya sasa kuzingatia amani na utulivu ili mambo yawe mazuri. Haya, kuna mama mmoja anatafuta kijana wake anaitwa Siombua. Haya, Siombua unahitajika. Unahitajika pale na mama yule, mara moja uende pale Siombua. Umeona? Kwa hivyo tudumisheni amani ndugu zanguni. Polisi ni ndugu zetu, ni raia kama sisi. Wengine wanadhani polisi ni adui. Askari sio adui. Askari bwana ni ndugu yako yule, tunasaidiana kazi kwa pamoja ili mambo yapate kuwa mazuri. Lakini usiwe we unaona askari anapita unamuona ni adui. Yule ni kakako, ni mjombako, ni shemegi yako, kama una dada, basi mambo yanaenda vizuri. Kwa hivyo si vizuri kuhatarisha usalama wa nchi hii. Lazima tudumishe amani kama Wakenya wote, na tuhakikishe lazima tunapendana. Tusiwe na mambo ya kuleta leta vurugu hapa na kulepua lepua na kupiga piga wengine ambapo hakuna msingi wote. Kwa hivyo inshallah, nani huyo tena? Kuna mama amepandisha hapo? Kwani sasa wewe umefungua ile mafuta Sheikh? Sasa mbona ameanguka yule mama? Haya, tumwacheni atatibiwa, tuseme inshallah. Ndugu zanguni Waislamu, inshallah kabla hatujaanza shughuli ya kuwatibu watu muda huu, kwanza ningechukua nafasi ya kuwaeleza Waislamu jambo wafanye mara moja, tuseme inshallah. Waislamu, hii mikrofoni yetu imetuletea matatizo. Hii mic hii imechoka mpaka saa hii inalalamika, haifanyi tena. Hii imenunuliwa mwaka wa 1900, mwaka wa 2001 ndio ilinunua, ina miaka 10 hii microphone. Tulipokwenda Mwingi walisilimu watu 236 na vipofu 10. Hii mic ndio ilifanya kazi. Mimi nikaingia Eldoret tena wakasilimu watu 740. Hii mic ndio ilifanya kazi. Nikaenda Mumias wakasilimu watu 78. Na Bishop wa SDA alikuwa anaitwa Dr. Lawrence, nikampa Abdul Karim jina hilo. Ametoa eka 16 saa hii kule Kisii. Kuna Wahindi kutoka England wanajenga.
Moto. Utatoka moto. Mimi huwezi kunitia madimu hapa, mimi huwezi kuniweka madimu. Utatoka moto. Utatoka moto. Haya, piga kelele mpaka asubuhi tutakuona.
Maji.
Fanya haraka. Utatoka moto.
Hapa sasa kazi ipo. Kazi ipo, ameanza.
Saa ngapi? Saa ngapi? Weka kafiri wapi? Mko wangapi hapa ndani? Mko wangapi? Takuua mimi wewe. Mko wangapi hapa ndani? Mko wangapi? Mko wangapi?
Mwende wapi sasa? Mwende wapi sasa?
Unakula nini? Utatoka ama utoki? Haya, fanya safari, fanya safari. Fanya safari. Toka, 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 toka. Toka, toka.
Atangaze warudi tena nyuma kwanza.
Kuna chupa ndogo.
Kwanza mko wangapi?
Mmoja mmoja.
Mmoja. Umekalia wapi hapa kwenye mwili?
Kwa tumbo.
Unakula Unakula nini?
Kwa tumbo, kwa tumbo. Tumbo.
Chakula yako ni nini?
Damu.
Unakunywa damu eh? Mwanamume mwanamke?
Mwanamume.
Umekuja mwenyewe ama umetumwa?
Nilitoka mbali sana.
Wapi? Kutoka wapi? Tayari. Umekuja mwenyewe umetumwa. Umekuja mwenyewe umetumwa. Umekuja mwenyewe umetumwa. Eh? Hiyo mafuta angalia mafuta. Ile imejaa.
Umekalia wapi kwenye mwili? Tumbo eh? Chakula yako ni nini hapa ndani? Unakunywa nini?
Damu.
Unakunywa damu eh? Ya mbuzi uioni? Ya ng'ombe? Ya punda? Ya mbwa? Kwa nini unakunywa ya mtu? Kwa nini unakunywa ya mtu?
Tuko tayari. Makafiri! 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 Sawa! Sawa! Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Tunaapa kutoka katika mwili huu hatutarudi, twaenda kabisa kabisa. Hatutamwasi Allah, hatutamwasi. Twaenda.
Islam.
Mimi ni kafiri.
Wewe ni kafiri eh?
Eh.
Ulitoka wapi ndio ukaingia hapa?
Mimi nilitoka Maka nikaenda Madina.
Munafiki.
Alafu sahihi niko kwenye bahari na nchi kavu. Je, unaweza kunitoa kwa bahari ukanileta kwa nchi kavu?
Naweza nikakutoa baharini.
Nataka unitoe.
Eh?
Nataka unitoe kwa bahari sahihi.
Eh.
Mimi niko baharini.
Uchafu umeweka wapi hapa kwenye mwili?
Uchafu umeanza kichwa.
Alafu.
Kwa utosi ukaenda kwa tumbo, ukaenda kwa maguu. Macho saa nyingine pia sioni. Niambie wanafiki wale. Wataka nikuoneshe pia wanafiki wako hapa wamekuja.
Wachawi eh?
Wamekuja wanafiki.
Wenzako.
Wamekuja wanafiki wale, waangalie. Leo nitatibiwa au sitatibiwa? Nikuoneshe. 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 Nikuoneshe.
Acha ujinga wewe.
Rudi tena.
Natoka na uchawi wangu.
Natoka na uchawi wangu.
Naenda kwa aliyenituma.
Naenda kwa
Mwenyezi Mungu shuhudia.
Mwenyezi Mungu Haya, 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 naumia kidogo.
Haya, fanya safari. Fanya safari. Wacha kelele. Kwenye mwili umekaa wapi? Na wapi? Na wapi? Chakula yako ni nini hapa ndani? Unakunywa damu wewe? Ya mbuzi uijui, ya ng'ombe, ya kondoo. Haya, hameni, hameni, hameni. Utatoka hapo toka. Mkoa ngapi hapa ndani? Na miaka ngapi? Miaka 7. Unakunywa damu tu. Utoki. Umetumwa umekuja mwenyewe. Na nani amekutuma? Nani? Na amekutuma hapa? Wewe ndio ulimuumba huyu. Na kwa nini unakuja ingia unamuua? Sasa kwa nini wewe unatii maasi wewe? Uogopi Mungu? Uogopi? Na kwa nini unakubali kuja kuasi hapa na kunywa damu kwa nini? Ni makosa ya nani? Kwani mtu akikwambia kula mavi wewe utakula wewe? Na kwa nini mwakwambia uje unywe damu na kuja kunywa damu hujui? Sema bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu kutoka katika huu mwili sirudi tena. Mwenyezi Mungu shuhudia, mimi naondoka na sitakunywa tena damu. Sawa. Haya.
Hapo hapo. Huu ni fresh huyu. Huu ni fresh. Huu ni fresh huyu.
Nataka zaidi mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke mimi, mimi mwanamke, mimi mwanamke.
Una miaka mingapi hapa ndani? Umekuja lini hapa ndani?
Niko na mwaka mmoja. Niko na mwaka mmoja mimi.
Wafanya nini hapa ndani?
Niko na mwaka mmoja mimi.
Wafanya nini hapa?
Nimetumwa, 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 nimetumwa.
Kufanya nini? Na nani? Na nani?
Nimetumwa mimi, nimetumwa, nimetumwa, Nimetumwa.
Ngoja nikuue.
Hapa ndani mimi, alafu nisitoke. Nije kula kabisa jamani, sasa mimi niko nataka kula. Nataka kula, nataka kula, nakula damu. Nakula damu, nakula damu. Sitaki.
Ya nani unataka?
Nataka ya mtu. Nataka ya mtu mimi, nataka ya mtu.
Haya, sema bismi.
Nataka mtu.
Sema bismi.
Bismillahi Rahmani.
Rahmani.
Na mafuta yapo hapa, kama unahitaji nunua.
Nimekubali. Kubali kutoka.
Nunua mafuta kwa ajili ya dharura za nyumbani.
Nimekubali kabisa. Kabisa, sote tutatoka leo. Leo tutatoka. Tumetoka, tutatoka sote kumi. Sote kumi tutatoka tu. Tumekalia kila mwili wote, kila pale tunakaa tu mimi. Tunatawala tu, tunatawala. Tumekuja zamani sana. Ni makafiri ambao wamekaa ndani ya mwili. Ni wenyewe Uislamu. Makafiri tumetoka mbali sana. Tukafanya kurushiwa. Kila kitu kinafanya lakini hawatoboi.
Toa hii rizi, Hii rizi itupilie mbali.
Natoka sai. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna. Nimetoka.
Mafuta yapo hapa na sio mengi. Kwa hivyo unakuja uchukue mapema mapema kabla hajakwisha. Matatizo kama haya yasije yakawakumba wale ambao kwamba hawajafikiwa. Chukua mafuta yako.
Moja. Ai, natoka. Natoka. Waliumiza, natoka jamani. Natoka mimi. Natoka. Nimetoka. Nimetoka. Natoka sahi. Natoka sahi.
Nani amekutuma?
Hai.
Nani amekutuma?
Babu yangu.
Babu yako.
Babu yangu amenituma.
Fanyeje?
Anataka nimmalize huyo mtu.
Kwani wewe unakubali
Amenilazimisha.
Sasa kwa nini usikatae?
Natoka.
Sasa toka.
Nimetoka.
Haya, fanya safari.
Naenda.
Fanya safari.
Nimeenda. Nimeenda. Nimetoka. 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 Nimetoka.
Kuongea uongo hapa.
Toka toka pale.
Naogopa, naenda, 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 naenda.
Shika huo mkono hapo. Lete mafuta. Oh. Natoka ama utoki wewe? Saa ngapi? Mko wangapi? Wa makafiri ama Waislamu nyinyi?
Pitisha mafuta
Nyinyi makafiri eh? Mmeingia lini hapa? Mna siku ngapi?
Maelezo kwenye chupa.
Ah? Una wiki mbili. Chakula yenu ni nini hapa?
Maelezo.
Mnafuata damu eh? Kazi yenu ni kumuua tu huyu msichana, sio? Nyinyi wanaume wanawake? Ah? Nyinyi wanawake eh? Kwa hivyo mmeona kazi mje mle damu hapa, sio? Nyinyi hamuogopi Mungu. Hamuogopi Mungu. Na kwa nini mnakuja kula nyama ya mtu? Mkatafute chakula yenu mule. Nyinyi makafiri eh? Mlitoka wapi ndio mkaingia hapa? Mlitoka wapi? Toka.
Haya, pigeni shahada na mtoke hapa, sawa? Sema bismi. Sema. Sema bismi. Lahi. Rahmani. Rahim. Ashhadu an la an sio an la. Wewe nitakuua wewe, sio amla, an la. Sema nakiri kutoka katika huu mwili, sirudi tena, naenda zangu baharini, mimi na wenzangu kushuhudia, sitarudi tena hapa.
Itakuwa ni mtihani, maana saini iko hapa, unaona vile hivi.
Fanyeni bidii, manake mafuta yakikata usije ukasema nimekosa, nilikuwa nataka shekhe, imekuwaje? Haya.
Haya, kuna wengine hao utawafanyia Omar. Msikimbie, msikimbie, mshike tu, msikimbie. Haya mafuta, yani haya mafuta Waislamu, mtu akivuta harufu tu kama ana dude, saa hiyo hiyo linaanza kupiga kelele, saa hiyo hiyo. Naomba turudini nyuma jamani. Muislamu ukikosa haya mafuta, sasa shauri yako ukirogwa kule. Tulia. Tatoka moto. Saa ngapi? Una miaka mingapi hapa ndani?
Miwili.
Miaka miwili. Kwa ngapi hapa ndani?
Wawili.
Kwa wawili. Wanaume ama wanawake?
Wanaume.
Wote ni wanaume.
Na mwanamke.
Na mwanamke. Wafanya nini hapa? Wafanya nini? Wafanya nini?
Nakula huyu.
Unamula eh? Mulisikia huyu ni chakula? Nasema mulisikia huyu ni chakula? Eh? Na kwa nini unakula nyama ya mtu? Wewe ni kafiri. Mulitoka wapi ndo mkaingia hapa?
Toka nyumbani.
Wapi? Wapi?
Mwekeni hapo chini, mweke chini, msimweke karibu.
Tunatoka.
Najua utatoka wewe.
Ndio.
Saa ngapi?
Sahihi.
Hapa inaonekana watu wamerogwa sana.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Nunua mafuta huko.
Katika
Watu wanawaharibia biashara zenu, familia zenu. Mtu alikuwa na familia yake ameikimbia, mke amekukataa, amekutoroka. Ulikuwa na nguvu zako za sawasawa, mwanamume unakuwa useless, unakuwa kama mwanamume tu photocopy. Nunua, ukitumia mafuta basi wale jini ashki hawakusogelei tena, mchawi asogei karibu yako. Mnaliwa usiku na mchana, ni wachawi wanawatoa kafara pasina nyi kujua. Ulikuwa mtu mlikuwa na afya zenu, unakuja unakuwa kidude hakina maana.
Toka moto. Wewe utatoka moto. Utatoka moto. Saa ngapi?
Fatuma Kayombo, mtoto wako yuko hapa. Fatuma Kayombo, unaambiwa mwanao yuko hapa.
Wewe mume ama mke? Hapa ndani.
Na kina mama nyinyi kwanza ndio mnavamiwa sana ni hawa madude, kwa sababu mnakuwa dhaifu sana.
Unafanya nini hapa wewe?
Kwa hivyo kina mama wazee, nunulieni kina mama mafuta, watoto wenu wa shule na nini, ili uweke kinga yako tayari tayari.
Mwenye mwili umekalia wapi?
Mwenyezi Mungu ajalie upone, unusurike na hili balaa. Lakini ukizubaa ukinyamaza, shauri yako, mwisho unakwenda kwa waganga, sijui vigangoni, Pangani, sijui wapi, unakwenda kufanyiwa mambo ya kishirikina, wakati tiba za kisunna zipo.
Umeficha wapi?
Ukienda kwa mganga utakuwa mtumwa wa mganga umri wako wote.
Umeweka hapa ndani.
Leo umepata tiba, unaikimbia, unaiacha kwa sababu ya kuona labda pesa nyingi sana. Moja ya mwisho 0707 733 194. Milele. 0707 733 194. Haya mafuta leo. 0707 733 194. Yeah, 0707 733 194.
733 194.
Wewe mume ama mke?
Namba ya pili. Namba ya Suleiman Mazinge.
Unafanya nini hapa?
Andika. Suleiman Mazinge, andika namba yako.
Wewe unakula riziki za watu. Hiyo ndio kazi yako. Eh? Hiyo ndio kazi yako. Unakula riziki za watu. Yako una. Wewe kafiri ama Islamu? Wewe kafiri ama Islamu?
Ili tuweke ndani na tuweze kuhudumu bila ya matatizo wala zile stress. Kwa hivyo ningeomba ndugu zangu turudi nyuma sote, ndio tumemaliza sasa.
Sawa sawa.